السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. Shukrani zote kamilifu za mstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie na sisi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema. Allahumma amin. Na ndugu zangu wa Kiislamu, tunachukua fursa ya kuendeleza yale ambayo tuliyoyaanza katika kitabu Talkhisu Sifati Salati Nabii sallallahu alaihi wasallam, kitabu ambacho kinazungumzia sifa ya sala ya Mtume Muhammad, sala na salamu za Allah zimshukie, kitabu ambacho kimeandikwa na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah amrehemu. Katika wiki iliyopita tumeona masala ya kusimama ndani ya sala au kusimama kuelekea kibla, ndio masala ambayo tuliona katika darsa lililotangulia, na tukasema kwamba kuelekea kibla kuna wanazuoni ambao wanaona kwamba ni sharti, na mkumbuke ya kwamba tumesema asili ya sharti inakuwa nje ya kitu, na kuna wengine wanazuoni ambao wakaona kwamba kuelekea kibla ni nguzo, na asili ya nguzo huwa inakuwa ndani ya kitu, na tukasema ya kwamba nguzo ikiharibika sala hakuna. Kwa hiyo ukijiona umisali haukuelekea kibla, hauna sala. Na tukasema baadhi ya watu wanakosea pale ambapo unakutana amesahau nguzo ndani ya sala, kisha anashindwa kuilipa ile nguzo, yeye anaendelea akifikiria ya kwamba hii nguzo inalipwa na sijida ya kusahau, na hilo ni kosa. Nguzo ukiacha hauna sala. Ama leo tunaingia katika kipengele ambacho shekhe anasema alqiyam, kusimama, kusimama ndani ya sala. Shekhe anasema wayajibu alayhi an yusalliya qa'iman wa huwa ruknun, ni wajibu, ni lazima mwenye kusali asali anasimama. Mtu ni lazima asali amesimama, wa huwa ruknun. Kusimama ndani ya sala ni nguzo. Bimaana iwapo mtu utakuja ndani ya sala ukasahau kusimama au ukaja ukasali umeikaa, elewa ya kwamba hauna sala. Hauna sala kwa sababu umeacha nguzo ambayo ni kusimama. Kusimama ni nguzo ndani ya sala. Na dalili, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Baqara, waqumu lillahi qanitin, na msimame kwa ajili ya Allah hali ya kuwa mkiwa ni wanyenyekevu. Hii ni dalili ndani ya Qur'ani kuonesha kwamba kusimama ni lazima. Kadhalika hadithi ya sahaba ambaye anaitwa Imran ibn Husayn. Huyu sahaba alikuwa anaumwa ugonjwa wa bawasir, hemorrhoid.
Akamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam vipi atakavyosali. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia salli qaima, sali umesimama. Fa in lam tastati' fa qa'ida, kama hutoweza kusali umesimama basi sali umekaa. Fa in lam tastati' fa ala jambi, na kama hutoweza kusali umekaa basi sali umelalia ubavu. Kwa hiyo jambo la kwanza Mtume alayhi salatu wasalam kamwambia huyu mgonjwa afanye nini? Sali hali ya kuwa umesimama, kutokana na ulazima wa hili jambo. Na pia mtu kusali anasimama ni lazima, ni wajibu, ni nguzo kwa makubaliano ya wasomi wote, hakuna khilafu. Hakuna wanazuoni wenye walipinga hili jambo kwamba ni lazima mtu kusali amesimama. Sheikh akasema illa ala almusalli salat alkhawfi walqital alshadid, kusali au kusimama ndani ya sala ni wajibu, ni nguzo, isipokuwa katika hali fulani ambazo kusimama inakuwa sio lazima. Asili kusali umesimama ni lazima, ni nguzo, ila kuna hali zikitokea kusimama ndani ya sala inakuwa sio lazima. Hali gani? Sheikh anasema isipokuwa yule ambaye atakayesali sala ya hofu. Sala ya hofu bimaana ni wakati watu wako katika vita, watu wapo katika vita. Ndio maana Sheikh akasema walqitali shadid, na mapambano makali sana. Wakati mnapokuwa katika vita, Waislamu na wasiokuwa Waislamu wako wanapigana, ukisema unasali umesimama, huenda ikawa sababu ya wale makafiri kukupiga. Wale makafiri wanaweza wakakupiga, au labda wewe upo kwenye ngamia, hiyo ngamia yako wewe unarusha misile, unarusha mishale, au labda wewe upo katika ndege avion, ambayo hii avion wewe ndio unaitumikisha kwa kusukuma misili kwa wale wasiokuwa Waislamu. Kusema usali uteremke chini usali haviwezekani. Kumbe kwenye hii hali utasali hali ya kuwa kwenye kipando. Ndio maana Sheikh akasema fayajuzu lahu an yusalli rakiba, inajuzu mtu huyu ambaye yuko vitani kusali hali ya kuwa yuko kwenye kipandwa. Zama za Mtume walikuwa wakienda kupigana vita, wao wanakuwa wapo juu ya ngamia, wengine wapo juu ya farasi, na wanakaa wako na mikuki yao. Kumbe kwenye hii hali mtu atasali yuko juu ya ngamia, kisha yeye anakaa tu na ule mshale wake, ni kutazama mahala ambapo pako kafiri anauachilia, mahala pako kafiri anauachilia. Kwa hiyo mtu anaposali ameikaa juu ya ngamia hatoweza kusimama, maana ukisimama utaanguka. Kwa hiyo mtu huyo anaruhusiwa kusali pasina kusimama. Walmarid alajizi anil qiyam, pia mgonjwa ambaye hawezi kusimama. Kuna mtu ambaye ni mgonjwa, hali yake imruhusu yeye kusali anasimama, hawezi akasimama hata dakika moja. Mtu huyu pia anapewa udhuru, hatosali anasimama, kusimama kwake inakuwa sio lazima tena. Fayusalli jalisan in istata, huyu mgonjwa itambidi asali hali ya kuwa amekaa chini, atasali amekaa chini. Kama na kukaa pia atashindwa, wa illa ikiwa atashindwa kusali amekaa, fa ala jambin, basi atasali amelalia ubavu. Kwa hiyo tunaona kwamba vile mtu mwenye kusali sala akiwa kwenye hofu, kwenye oga wa vita, kusimama kwake sio lazima. Kadhalika mgonjwa ambaye hatoweza kusimama atasali amekaa chini. Na hayo ni kwa dalili ya hadithi tuliyoitanguliza ya Imran ibn Husayn, huyu ambaye tunasema alikuwa anaumwa bawasir, hemorrhoid. Mtume alimwambia sali umesimama, kama hutoweza sali umekaa.
Kama hutoweza sali hali ya kuwa umelalia ubavu. Shekhe akasema wal mutanaffilu lahu an yusalli rakiban au qa'idan in sha'a. Kwanza tumeona sala ya faradhi kusimama ni nguzo, ni lazima. Taka usitaki ni lazima usimame, isipokuwa pakiwa udhuru, ukiwa katika vita, ukiwa mgonjwa, unaruhusiwa kuto kusali, unasimama. Ama mtu mwenye kusali sala ya sunna, yeye akiamua atasali anasimama, kadhalika akiamua atasali kwenye kipandwa, kadhalika akiamua atasali ameikaa. Bimaana kwenye sala ya sunna kusimama sio nguzo. Sala ya sunna kusimama sio nguzo. Mfano, mtu umeshasali sala ya magharibi, umemaliza kusali sala yako ya magharibi, unataka usali sunna ya baada ya magharibi, ukaamua tu mwenyewe ukasema hii sunna mimi nataka nisali nimekaa chini. Sala yako ipo na wala hauna dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni sala ya sunna. Na hikma gani ambayo iko hapo? Kuna hikma ya kumrahisishia mtu, bimaana mwanadamu usishindwi hata kusali sala ya sunna. Ndio maana ukarahisishiwa uisali kwa hali yoyote utakayopenda. Ukitaka sali umesimama, ukitaka sali umeikaa, ukitaka sali hali ya kuwa umelala, ila tu falmuhimu usishindwi kusali sala ya sunna. Huyo ni urahisi ambao unawekewa na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili halina khilafu kwa wana wa ilmu, halina khilafu. Na kadhalika imethibiti katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha akituambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yusalli min al-layli 9 rak'ati fihinna al-witru, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anasali sala ya usiku rakaa 9. Ndani ya hizi rakaa 9 pamo ndanimo rakaa ya witri. Wa kana yusalli laylan tawila qaima, na tena Mtume alayhi salatu wasalam amekuwa akisali usiku mrefu, anasali amesimama. Bi maana alikuwa anasali sala yake inakuwa ndefu na anasali amesimama. Wa laylan tawila qa'ida, kadhalika wakati mwingine alikuwa anasali usiku mrefu anasali amekaa. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba sala ya sunna waweza sali umesimama, kadhalika waweza sali umeikaa. Lakini sala ya faradhi ukisali umeikaa bila udhuru ambao tuliotaja, hauna sala, sala yako inakuwa batila. Ila jambo ambalo lazima lieleweke kwenye sala ya sunna au sala ya faradhi, sala ya faradhi au sala ya sunna, ukisali umeikaa kwa udhuru wa kisheria, labda ugonjwa au vita, ukasali umeikaa, unaandikiwa malipo sawasawa na aliyesali anasimama. Hiki kitu kieleweke. Ukisali umeikaa sala yoyote kwa udhuru wa kisheria, labda unaumwa, hauwezi kusali, unasimama, ukasali sala ya faradhi umekaa, au unaumwa ukasali sala ya sunna umeikaa, unaandikiwa malipo sawasawa na mtu ambaye amesali sala ya faradhi au sala ya sunna hali ya kuwa amesimama. Na haya ni kutokana na hadithi ambayo ameipokea Abdullah ibn Amr ibn al-As, Allah waridhie, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam kasema, innal abda idha kana ala tariqati hasanatin min al-ibada, hakika mwanadamu atakapokuwa katika njia nzuri miongoni mwa njia za ibada, bimaana akawa ni mtu mwenye kudumu katika kufanya ibada, thumma marida, kisha akaumwa. Alipoumwa akashindwa kutekeleza ibada kama inavyotakikana, Wakati hajaumwa alikuwa anasali anasimama. Wakati hajaumwa sala za sunna alikuwa anasali anasimama. Ila alipoumwa ikamlazimu kusali anaikaa. Qila lilmalakil muwakkali bihi, anaambiwa malaika ambaye amewakilishwa kwa ajili ya kuandika thawabu za wenye kufanya ibada, uktub lahu mithla amalihi idha kana taliqa hatta atliqahu au akfitahu ilayya, muandikie thawabu zake kamili kama jinsi alivyokuwa akitenda ibada wakati yupo mzima. Ndiyo maana watu wadumu katika kutenda ibada, ili siku utapata madhaifu iwe ni sababu ya kuandikiwa ujira kamili, usiandikiwe ujira uliokuwa pungufu. Hiyo nukta ieleweke. Tumesema sala ya faradhi kusimama ni nguzo. Kama haukusimama hauna sala, isipokuwa kwa udhuru. Ukiwa vitani au ukiwa unaumwa inajuzu kusali bila kusimama. Na yule ambaye atakayesali bila kusimama kwa ajili ya udhuru, basi huyo anaandikiwa malipo kamili, sawa iwe ni sala ya faradhi au iwe ni sala ya sunna. Haya, nukta nyingine ieleweke. Tumesema kusali sala ya sunna, ukiamua unaweza kusali unasimama, kadhalika ukiamua unaweza kusali umekaa, ni khiari yako. Ila kitu kimoja ambacho lazima ukielewe, ukisali sala ya sunna bila kusimama na uko na uwezo wa kusimama, haupati dhambi, lakini unapata nusu ya malipo. Nusu ya malipo. Mathalan, watu wawili wanasali sala ya sunna, mmoja akasali amesimama, mwingine akasali amekaa. Huyu yani, tuchukue watu watatu, mmoja anasali amesimama, mwingine anasali amekaa, mwingine anasali amelala. Sala ya sunna. Yule mwenye kusali anasimama anapata malipo 30. Mfano, mwenye kusali sala ya sunna amesimama bila udhu, anasali sala ya sunna amesimama, anapata malipo 30 kwa mfano. Yule mwenye kusali anakaa bila udhu, sala yake ipo, sala ya sunna. Msiende kusali sala ya faradhi mikaa eti Abu Aziz ndo amesema hivyo. Sijasema hayo maneno, tuko kwenye sala ya sunna. Mtu akasali sala ya sunna ameikaa, yule mwenye amesimama tumesema kwa mfano anapata 30, huyu mwenye kukaa anapata nusu wa ule mwenye kusimama, bi maana anapata ngapi? 15. Kisha papo mwingine ambaye tumesema anasali sala ya sunna amelala, huyu anapata nusu ya yule mwenye amesali anakaa, bi maana anapata ngapi? 7.5. Kumbe sote tunahitaji malipo mengi. Tusisali sala za sunna kwa kukaa hata kama inajuzu. Tusisali kwa kusimama ili tupate malipo yaliyokuwa mengi. Haya, jambo ambalo linapaswa kueleweka, kuna mtu anaweza akakwambia, mbona Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anasali sala za sunna na amekaa, haumwi, hayuko vitani, bila udhuru yoyote. Sasa mimi nataka nisali kwa kumwigia vile Mtume. Tunakwambia hapo umefeli, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam yeye sala ya sunna hata akisali amekaa bila kuwepo hata udhuru wowote, yeye anaandikiwa malipo kamili. Wewe ukisali bila udhuru unaandikiwa malipo nusu, ukisali kwa udhuru unaandikiwa malipo na kamili. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam akisali sala ya sunna kwa kukaa bila udhuru anaandikiwa malipo kamili. Kumbe kuwa makini Na hilo jambo asije mtu akakwambia Mtume alayhi salatu wasalamu amisali anakaa, kwa hiyo na mimi nasali ninakaa. Tunakwambia hapana, ile ni katika mambo haswa ya Mtume. Akija mtu yote akakuuliza swali, niambie mambo haswa ya Mtume tu, mtu mwingine hana nayo. Mwambie jambo la kwanza, Mtume akisali anakaa bila udhuru, anaandikiwa malipo kamili. Akisali anakaa bila udhuru, anaandikiwa malipo kamili. Lingine jambo katika mambo haswa ya Mtume, naam, wake zaidi ya wanne. Bimaana Mtume alikuwa anaruhusiwa kuoa mke wake zaidi ya wanne, lakini mimi na wewe hatuna ruhusa, si ndio hivyo? Lingine jambo, naam Sheikh, naam, siyamu wisal, yani Mtume alikuwa na saumu anaasheni, yani anaanza leo mathalan anaendelesha mpaka kesho hadi iftari, anaendelea mpaka kesho tena au na so tukisema saumu liwisal, yani ni saumu ya kuachilia, kuendelea, hakuna daku wala hakuna iftari. Ndio hivyo Sheikh. Bimaana Mtume alikuwa na saumu siku hata mbili, hali daku wala hali iftari. Ndio hivyo. Hilo tuweke pembeni. Hilo swala lina khilafu kubwa sana, sitaki kuliingia hilo. Lingine jambo, unajua kwa nini liko na khilafu? Mtume alayhi salatu wasalam aliona sahaba anakula akaendelea, Mtume akawakataza. Masahaba wakamwambia, innaka tuwasilu, hakika wewe mbona unafunga unaendelea hauli, kwa nini na sisi unatukataza? Mtume alayhi salatu wasalam akasema, mimi sio mfano wenu, innama yut'imuni rabbi wa yusqini, hakika mimi ananilishiza Mola wangu na ananipa kinywaji ninakunywa. Hapa ndo anazuoniwa kakhtilafiana. Allah ananilishiza. Kulishiza maana yake mtu kukulishiza maana yake naam, sikukupa chakula unakula. Sasa kama kweli Allah anamlishiza, bimaana ameshakula. Kama ameshakula, bimaana hakuendelea siku mbili bila kula. Unasikia Sheikh? Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili akasema hapana, hakuli kama jinsi tunakula, bali Allah anampatia nguvu kama za mtu ambaye aliyekula. Ndio maana hilo tuliacha. Lingine katika nyingine mambo hasa ya mitume. Naam? Naam? Wa mitume wanazikwa wanapofia. Naam. Penye anapofia ndio hapo hapo penye anazikiwa. Sawa? Yaani kama akifia hapo penye umika, hapo hapo ndo penye kaburi lake litachimbwa. Sio inaelewa. Bimaana wa mitume penye wanakufia ndio penye wanazikiwa hapo hapo. Hamna cha kusema eti tunampeleka Manda, pale pale penye maiti yake imilala ndio penye atazikiwa, hapo hapo ndio atachimba kaburi. Kuna lingine? Naam? Naam? Teremshiwa wahi. Tuliache kwanza hilo. Unajua kwa nini nasema tuliache? Wahi hauteremki kinyume na mitume. Naam? Kwa sababu ukisema kwamba wahi ni hasa kwa mitume, hapa tutaingia kwenye nyingine masala. Allah alimshushia wahi mama yake ya Musa, amweke Musa ndani ya sanduku. Sawa, mama yake ya Musa. Je, mama yake ya Musa ni mtume? Sio mtume. Haya ni masala mengine. Kuna wanazuoni wanasema kwamba kwa mitume wanawake. Wewe unasemaje? Achana na hiyo mada. Tuendelee. Kuna kingine? Naam? Naam? Kutokurithiwa. Wa mitume hawarithiwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama akifa ameacha nyumba 10, hizi nyumba 10 zote hakuna mtoto mmoja wa familia yake mwenye anaruhusiwa kumrithi. Hakuna hata mmoja, zote inabidi ziende katika Baitul Mali, ziende huko, hazirithiwi na mtu yoyote katika familia yake. Yako mambo mengi sana. Tuendelee sisi kwenye kitabu chetu. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam yeye ni haswa kwake, akisali anakaa, akisali anasimama, thawabu ziko kamili. Sala ya sunna, sio sala ya faradhi. Sala ya faradhi ni lazima kusimama. Sheikh anatuambia wayarka'u wayasjudu Imaan bira'sihi, utakaposali hali ya kuwa umekaa, utakaposali hali ya kuwa umekaa, labda kwa ugonjwa au sala yoyote ambayo utakuwa umesali umekaa, inakubidi rukuu na sijida utumie ishara ya kichwa. Wakati wa rukuu utatumia ishara ya kichwa. Mtu misali unaikaa Allahu Akbar, sasa kwenda kwenye rukuu ni kuinamisha tu kichwa, sawa? Hapo misali unakaa unainamisha kichwa. Wakadhalika almarid, hivyo hivyo na mgonjwa akisali anakaa, saa ya kwenda kwenye rukuu atatumia ishara ya kichwa. Wayaj'alu sujudahu akhfadha min ruku'ihi, wakati wa sijida ataifanya yani ile kuinama kwake, ajalie kuinama kwake iwe ni zaidi kuliko jinsi alivyoinama wakati wa rukuu. Sawa? Mathalan, wakati wa rukuu uinama hivi kidogo, unainuka sami Allahu liman hamida. Wakati wa kwenda kwenye sijida, kama kwenye rukuu umeishia hapa, kwenye sijida inabidi uongeze kuinama, pao tofauti. Sawa mashehe zangu, sio kama mnanielewa. Kuna jambo limoja ambalo nalionaga msikitini, mimi kama mimi sina dalili, sijawahi kulisoma. Mtu amesali amekaa kwenye kiti, Allahu Akbar, amesali amemaliza, anaenda kwenye rukuu, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida. Sasa kwenye sijida afanyaje? Ananyosha mikono, Allahu Akbar. Sijui mikono ndio imegusa ardhi au inakuwaje? Hii mikono anapoinyosha hivi tena anakaa zake hivi hapo, manake ndio kwenye sijida. Sasa mikono ndio manake ndio tunakusudia ile hadithi, viungo viguse kwenye ardhi. Ajibu ajibu wallah. Sawa, hayo bado hayajasemwa. Haya, tunaendelea. Kwa hiyo yaeleweke wakati wa sijida na wakati wa rukuu. Kwa mtu ambaye mathalan labda misali anakaa kwenye kiti, ni kutumia ishara utakavyoinama wakati wa rukuu, wakati wa sijida kuinama kwako kutakuwa ni zaidi kuliko rukuu jinsi ilivyokuwa. Na hayo yamethibiti kwa hadithi ya Ibn Umar, hadithi ambayo amepokea Imam al-Bukhari, hadithi ya 1009. Haya, kadhalika Sheikh akasema wala yajuzu lilmusalli jalisan an yad'a shay'an 'ala al-ardi marfu'an yasjudu alayhi, haifai mtu ambaye misali anakaa akaweka kitu kilichoinuka eti kwa ajili ya kusujudia iko. Mathalan, si misali nimekaa kwenye kiti, meza sipo hapa, eti naweka hii meza ajili ya kusujudia. Allahu Akbar. Sasa kwenda kwenye rukuu, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida. Au sasa kwenda kwenye sijida, naenda juu ya hii meza, Allahu Akbar. La, hii haifai. Au mtu anasali anachukua mto anaweka hapa mbele yake, kutaka sanya ataenda kwenye sijida asujudie kwenye ule mto, hii haifai. Au mtu yuko katika kipando, mathalan yuko katika gari au ndege, inafikia wakati wa sijida eti anasujudia kwenye kile kiti kiko mbele yake, ndio anaweka iko kichwa. Hayo yote haifai. Usijikalifishe, dini yetu ni nyepesi. Ruku, inama. Wakati wa sijida inama zaidi kuliko jinsi ulivyoinama wakati wa kurukuu. Wa inma yaj'alu sujudahu akhfadha min ruku'ihi, bali utajalia sijida yako uiname zaidi kuliko jinsi ulivyoinama wakati wa kurukuu. Kama dhakarna idha kana la yastati'u an yubashira al-ardha bijabhatihi, kama jinsi tulivyotaja ikiwa kama hutoweza kusujudu kwenye ardhi. Bimaana mwenye kusali amekaa kwenye kiti au misali amekaa kwenye ardhi, Ikiwa kusujudu kwenye ardhi havita kuzuru kitu chochote, ni lazima saa ya sijida uteremke chini. Shekhe, kuna mtu kusimama kwake yeye linamsumbua, hawezi kusali anasimama, lakini kwenda kwenye sijida anaweza. Si wapo watu kama hao? Kwenda chini anaweza, ila kusimama tu ndo hatoweza. Mtu huyu anakaa kwenye kiti mwanzo hadi mwisho sala ya faradhi, eti yuko anasali anakaa, saa ya rukuu anainama, saa ya sijida anainama, na yuko na uwezo wa kuteremka chini kwenye sijida, alafu akiinuka ndo arudie kwenye kiti. Huyu mtu akisali mwanzo hadi mwisho ameikaa kwenye kiti na yuko na uwezo wa kwenda chini kwenye sijida, hana sala. Unanielewa sana? Hana sala. Najua wapo wengi, kuna watu wengi wanasali kwenye viti na ilhali hata sala za kusali umekaa kwenye kiti hawajazisoma. Maadamu anasikia tu inajuzu kusali umekaa, anafikiria tu ni kukufa tu kukaa khalas, umekaa hapo kwenye kiti, Allahu Akbar, bas. La, tumezungumza kama una uwezo wa kusimama ni lazima usimame, ukishinda ndio unakaa. Na kama una uwezo saa ya kwenda kwenye rukuu, uko na uwezo wa kusimama ukarukuu, ni lazima usimame urukuu. Na kama uko na uwezo wa kwenda kwenye sijida, ni lazima saa ya sijida uteremke chini uondoka sujudu. Haukufanya hivyo hauna sala ndugu yangu. Kama ukishindwa hapo sasa sali kwa ishara kama jinsi tulivyozungumzia hilo jambo. Na haya yamethibiti kwa Mtume alayhi salatu wassalam, alimuona mmoja katika masahaba zake anasali ameweka mto wake mbele, ikifika saa ya sijida anasujudia kwenye mto. Alikuwa ameweka kitu mto yani. Mtume alayhi salatu wassalam alichukua ule mto akautupa. Akautupa. Alipoutupa jamaa akachukua tena kitu kingine akakiweka pale mbele ajili ya kusegamia. Mtume akakitupa pia. Alipokitupa Mtume alayhi salatu wasallam akasema, salli ala al-ardi in istata'ta, sali kwenye ardhi kama unaweza. Wa illa fa'aumi imaa, kama hutoweza basi sali kwa ishara. Sali kwa ishara. Jambo la kwanza nilimwambia sali kwenye ardhi. Kwa kama umesali umekaa kwenye kiti una uwezo wa kusujudu kwenye ardhi, saa ya sijida ni lazima uteremke chini. Haukuteremka na uko na uwezo, hauna sala, ni sporo zenye uko unapiga Sheikh. Ni sporo zenye uko unapiga. Kama hautoweza, wa illa fa'aumi imaa, kama hutoweza basi sali kwa ishara. Waj'al sujudaka akhfadha min ruku'ika, na ujalie sijida yako iwe ni kuinama zaidi kuliko rukuu yako. Hii hadithi imepokea Imamu Al-Baihaqi kwenye Sunan al-Kubra, hadithi ya 2718. Lakini wanazuoni wakakhtilafiana kuhusu na usahihi wake. Wamoja wakasema ni dhaifu, wengine wakasema ni sahihi. Haya, hapo ni kwenye sala ya faradhi. Haijuzu kusegamia kitu chochote, na kama uko na uwezo haijuzu. Ama kwenye sala ya sunna, je, inajuzu mtu kusali umesegamia hata kwenye kiguzo ukasegama hivi? Sawa? Wanazuoni wengi wakasema kwamba haijuzu, kwa sababu wamesema kusimama ni sunna. Baadhi ya wengine wanazuoni wakasema kwamba haipendezi kusimama. Baadhi ya wengine wanazuoni wakasema haipendezi kusegamia. Wengine wanazuoni wakasema inajuzu kusegamia, lakini unapata thawabu nusu. Hizo ni ikhtilafu za wanazuoni na wanakuja tofauti. Kwa hiyo wakati gani mwanadamu utajijua kwamba mimi hali yangu hainiruhusu kukaa, hainiruhusu kusimama? Moja, an yashuka alayhi mashaqqatun shadida, kuwa na uzito wa hali ya juu. Yaani wewe kusimama vinakushinda shekh, hauwezi ukasimama hata sekunde mbili, hauwezi. Hapo utasali umekaa. Mbili, khashyata ziyadati al-marad, mtu anaumwa labda akisimama yaweza kuwa sababu ya ugonjwa kuzidi. Kuna mtu labda anaumwa kiuno, Akisimama kiuno chake kitazidi. Huyu pia anasali ameikaa. Tabatu ulbur'i, au mtu ukisali unasimama yaweza kuwa sababu ya kuchelewa kupona. Mganga alikwambia wewe inabidi ujiepushe mbali na kusimama, pumzika kwa kulala sana. Mtu huyu pia anaingia kwenye hiyo hali. Haya, ama mtu ambaye ni mgonjwa sala yake inasaliwa ima asali amesimama, ayusalli qa'iman, yani kaifiyatu salati almarid, imma yusalli qa'iman, asali aliyakuwa amesimama, fa in lam yastati' fa qa'idan, kama hatoweza kusali anasimama, asali anakaa, fa in lam yastati' fa ala jambi, kama hatoweza kusali ameikaa, basi asali amelalia ubavu. Fa in lam yastati' fa mustalqiya, kama hatoweza pia kusali amelalia ubavu wake, basi asali amelala chali, yani alalie mgongo, kisha atumikishe ishara. Sasa ishara ni ya kichwa, ishara inatumika ni ya kichwa. Hizi hali nne ambazo tumetaja za mgonjwa, ima asali anasimama, au asali anakaa, au asali amelalia ubavu, au asali amelalia mgongo. Hizi hali nne zote hawezi kusali anasimama, hawezi kusali anakaa pia hawezi, kulalia ubavu wa kuume pia hawezi, kulalia mgongo pia hawezi. Asali yake naam, jinsi mfano huu, mwanadamu amekaa sehemu moja, mwili wake wote mzima haufanyi harakati isipokuwa macho tu ndio anaweza kufanya harakati. Asali yake kwa ishara za macho. Sawa Islam? Sio hivyo? Haya masala wanazuoni wameikhtilafiana, na mnifuate vizuri. Hii ni nukta muhimu sana. Hii ni nukta muhimu sana. Wanazuoni wameikhtilafiana. Kundi la kwanza likasema mtu mwenye hatoweza kusali kwa hizo hali zilizotajwa, basi asali kwa ishara ya macho, atumikishe macho, rukuu na sijida atumie macho. Kama na macho yake hatoweza, basi asali kwa kutumia ulimi wake, ajue mwenyewe kitu gani atakavyotofautisha. Kama na ulimi pia hatoweza, akili zipo, basi asali kimoyomoyo, kimoyomoyo, yani kifikra yani. Na nielewa sana. Hii wametumia dalili inayosema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah hamkalifishi, hampatii majukumu mtu yoyote isipokuwa kila mtu anampatia majukumu kadri ya wasaa wake, kadri ya wezavyo. Maadamu utaweza kusali kwa ishara ya macho, sali kwa ishara ya macho. Maadamu utaweza kusali kwa ishara ya ulimi, basi sali hivyo. Vyote vimeshindikana, basi sali basi kwa kutumia moyo. Sawa Islam? Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili ikasema asali kwa upande wake, alalie ubavu au alalie mgongo wake. Kama hatoweza kusali anakaa, wala hatoweza kusali amilalia ubavu, wala hatoweza kusali amilalia mgongo. Nukta muhimu, saqatat anhu sala, huyo mtu sala sio lazima kwake. Sio maneno, kusali sio lazima tena kwake. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alipomwambia ule mgonjwa aina za kusali, alitaja aina fulani, hakumwambia ukishindwa hizo hizo sali kadri uwezavyo. Sijui mnanielewa kila. Sali kadri uwezavyo. Masala kuna khilafu. Mimi nafsi yangu inamili kwa hao waliosema kwamba huyu mtu kusali sio lazima kwake.
Kwa sababu hakuna dalili ya kumlazimisha kusali. Atasali aje? Kusali kwa ishara hakikubaliki, ishara ya macho hamna dalili ya hilo jambo. Na hili ni jambo ambalo ni katika ibada, na Allah sio mwenye kusahau. Wa makana rabbuka nasiya, Mola wako si mwenye kusahau, na wala mtume hakushindwa kukwambia sali kadri uwezavyo. Na haya ni madhhabu ya imamu au ni kauli ya Imamu Abu Hanifa, na kadhalika ni moja katika riwaya ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, kadhalika ni kauli ya Ibn Taymiyyah rahimahullah, kadhalika ni kauli ya Ibn Muflih, kadhalika ni ishara ya Sheikh Uthaymeen kwenye Sharh al-Mumti'. Sio mnanielewa? Hali ambazo zilizotajwa namna ya mtu kusali zote zimeshindikana, labda mtu yuko mkoma, lakini labda mtu amekaa kwa mganga tu sehemu moja, kiwiliwili chake chote akifanya harakati hata moja, lakini ukimwita anakusikia na anakutazama, unakuwa unamwambia wewe lazima usali hivyo hivyo, utatumia ishara ya macho. Ehe, siji ruku na sijida atafanyaje? Sasa kwenda kurukuu atafanyaje? Yule mwenye kutumia ishara ya macho, sasa kwenda kwenye rukuu atarukuaje? Hiyo sasa aje, ndio nataka mnipe mfano. Yaani mnionyeshe, tumesema mwenye kusali anakaa, mkwenda kwenye rukuu atainama, mkwenda kwenye sijida atainama zaidi, si ndio hivyo? Haya, tunatumia macho sasa. Rukuu atafanya aje? Sijida atafanya aje? Na aje, ndio nataka mfano Sheikh, ndio nataka hiyo movement. Wakati wa rukuu atafanya aje na wakati wa sijida atafanya aje, ili atofautishe sijida na rukuu. Swali la kosa jibu. Haya, tuache kutumia macho, anatumia ulimi. Rukuu atafanya aje? Sijida atafanya aje? Na tasbihati ndio tofauti hapo. Sasa panahitaji dalili ya kutuambia hicho kitu. Au mtu mwenye anasali kimoyo moyo akifika, yaani atahisia tu kwamba hii ni rukuu, hii ni sijida. Kwa hiyo Allah ndiye mjuzi zaidi. Kauli hao ndio wanasema kwamba sala inakuwa sio lazima kwa huyu mtu, ndio tunaona kwamba ina nguvu. Najua kuna wengine ambao wao wataona kwamba vile huyu mtu lazima asali kwa hali yoyote ile. Yalla khair, haulaumiki, lakini hatuna dalili ya kumlazimisha kusali. Tunaendelea. Shekhe akasema as-salatu fi safina wa ta'ira, sala kwenye safina, kwenye bato au kwenye ndege. Watajuzu salatu al-faridati fi safina wa kadhalika ta'ira, inajuzu kusali sala ya faradhi ukiwa kwenye bato, ukiwa kwenye meli au hata ukiwa kwenye ndege, inajuzu kusali. Na huu ni mtazamo wa wanazuoni wengi kama jinsi alivyonukuu Sheikh Suleimani Ar-Ruhaili, Allah muhifadhi, kwenye kitabu chake Sharhu Talkhisi Sifati Salati Nabii. Kwa hiyo mtu ukiwa katika meli, sala ya faradhi muda umefika, unapoenda utafika wakati umemalizika, basi sali humo humo, usingojee eti mpaka saa utafika ndio usali sala ya faradhi, ukajikutana muda umeshamalizika, utakuwa umeingia katika hasara nyingine. Kisha Sheikh akasema wala huwa yusalli fihi maqa'idan idha khashiya ala nafsihi as-suqut. Huyu mwenye kusali kwenye meli au mwenye kusali ndani ya ndege anaweza akasali hali ya kuwa ameikaa sala ya faradhi, anaweza kusali ameikaa. Wakati gani? Ikiwa kwamba atachelea, nikisimama naweza nikaanguka. Labda unaona nikisali nasimama kwenye ndege inaweza ikafikia wakati nikaanguka, au kwenye meli naweza nikajikutana nimeanguka. Ukiwa na hofu kama hiyo, sali hali ya kuwa umeikaa. Na haya masala kwenye sala ukiwa ndani ya meli au kwenye ndege, kusali umekaa, kusali umesimama, wanazuoni wamehtilafiana. Wamoja wamesema ni lazima usali umesimama. Huu ni mtazamo wa jumhuri, kwa sababu kusimama ni nguzo, haijuzu kuiacha nguzo isipokuwa kwa udhuru.
Madhehebu mengine ambayo ni Abu Hanifa wakasema sio lazima kusimama, utasali hali ya kuwa umekaa na wala hamna tatizo lolote. Wallahu a'lam. Kauli ya jumhuri ndio kauli ya nguvu. Kwanza anza kusali umesimama. Ikiwa kwamba itakushinda ndio usali umeikaa. Au kama utakuwa na hofu iliyokuwa kubwa, unaona mimi kusimama itaniletea madhara, hapo unaweza kusali hali ya kuwa umeikaa. Wayajuzu ya'tamida fi qiyamihi ala umudin au asa likibari sinnihi au dha'fi badanihi. Ikiwa mtu ameshakuwa mtu mzima sasa, umri haumruhusu, hawezi kusimama mpaka ashikilie fimbo au ashike sehemu fulani, au mtu labda mwili wake una udhaifu fulani, hawezi akasimama mpaka ajishikize. Kuna mtu ambaye mpaka asimamie kwenye beki, nadhani ni hivyo, kusimama hatoweza. Sasa Sheikh anasema inajuzu mtu huyo akija kusali sala ya fardhi asali ameshikilia kile kitu ambacho kitamtuma yeye aweze kusimama, kama ni fimbo, kama ni ile beki yako, kitu chochote ambacho kitatuma wewe uweze kusimama, upate nguvu ya kusimama. Sheikh anasema inajuzu kutumia hilo, bali hili ni wajibu, kwa sababu kaida inasema ma la yatimu alwajibu illa bihi fa huwa wajibun. Kile kitu ambacho kitu cha lazima hakiwezi kikapatikana mpaka papatikane kitu kingine, basi ni lazima hicho kitu kitekeleze. Kusali unasimama ni lazima. Hali yako haikuruhusu kusali unasimama mpaka ushike fimbo, basi kwenye hii hali kushika fimbo inakuwa ni wajibu kwako, ni lazima ushike fimbo. Ila leo unamuona mtu anakuja msikitini, shika yuko na beki, anaingia msikitini, akishafika msikitini anachukua beki yake anaiweka chini, akishaiweka chini anakaa anakaa na sala anakaa, hana sala huyu mtu. Sijui kama mnaelewa. Hana sala. Na kwa sababu yuko na beki inaweza kumsaidia kusimama. Sijui kama mnaelewa. Sala zote za faradhi, kama ile beki yake anaweza hata barabarani akasimama ile beki kwa hata anaongea, basi ndani ya sala ni lazima asimamie ile beki ya sala, ni lazima. Akiingia msikitini akaweka beki chini, kisha ndo akakaa chini akasala na kaa, hana sala shaka, kwa sababu yuko na kitu ambacho kinaweza kikamsaidia kusimama. Najua tuende sala zote shaka kuhusu. Tuendelee hapa sisi darasa letu. Mimi nafikisha tu. Atatazama hali ambayo itakamwezekania. Kama akiwa na ile beki kurukuu ataweza, basi atarukuu. Kama ataweza kusimama lakini kurukuu atashindwa mpaka akae chini, atakaa chini. Sawa? Lakini kusimama lazima kwanza asimame, kwa sababu yuko na kitu cha kumpa nguvu.
Itakuwa nayo mbele yake akasimama labda ile
Kufanyaje?
kwa kuwaumiza labda
Kuumizaje?
katika kulingana na wakati hapa mrefu.
Hapana, zaka baki anashika vile misimamo. Yaani yeye afanye kadri ya istitaa. Sawa? Tunaendelea. Sheikh akasema aljamu baina alqiyam walqu'ud. Aljamu baina alqiyam walqu'ud. Kuna hali sasa katika sala ya sunna mtu anaamua kusali anachanga. Baadhi ya rakaa anasimama, baadhi ya rakaa anakaa. Sawa? Sheikh anasema wayajuzu an yusalli salata al-layl qa'ima. Inajuzu kusali sala ya usiku aliyakuwa amesimama, au qa'idan biduni udhrin, au akasali amekaa bila kuwa na udhur, au wa an yajma'a bainahuma, au anaweza akachanga rakaa kwanza ukasali umesimama, rakaa pili ukasali umekaa. Zote hizo zinakubaliwa kwenye sala za usiku. Fayusalli wa yaqra'u jalisan, mtu anasali na anasoma kisomo chake amekaa, yani anaanza sala amekaa chini, anasoma suratul Fatiha na kuendelea. Wa qubaila rukui, pale alipomaliza anataka kwenda kurukuu, yaqumu, anasimama. Fayaqra'u ma baqiya alayhi min alayati qa'ima, aya zenye zinabaki anafika anazisoma amesimama. Mathalan sala ya usiku na sala umekaa chini, Allahu akbar, Umeshamaliza alhamdu, ukasoma qul a'udhu birabbin nas, ukasoma aya ya kwanza, aya ya pili, aya ya tatu, pambaki aya ngapi ili uende kurukuu? Na ushasoma aya tatu, bado aya ngapi ili uende kurukuu? Suratul Nas. Ushasoma aya tatu, bado aya ngapi ili uende kurukuu? Na bado aya tatu. Unaongeza ya nne, panabaki ngapi? Mbili. Umekaa chini, panabaki mbili ili urukuu. Unafika unasimama. Ukishasimama zile mbili unafika unazimalizia, ukimaliza ndio unaenda kwenye rukuu sasa. Unaelewa hiyo hali Sheikh? Imeeleweka au ni? Naam? Naam, hautosema kitu. Inaeleweka hiyo hali? Sala ya usiku ni mikaa chini. Mnanielewa? Au mpaka mfano? Kuna haja tutoe mfano? Mathalan, mimi nasali sala ya sunna. Sawa? Mathalan nimekaa niko na sala. Nimeanza alhamdulillah rabbil alamin mpaka wala dhalin. Inna a'tainaka al-kauthar. Fasalli rabbika wanhar. Nafika nasimama, inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamid. Naelewa hiyo hali? Sheikh anasema hizo hali zote zinajuzu na hayo yamethibiti. Thumma yarka'u wa yasjud. Umeshasimama unafika unarukuu, unainuka unaenda kwenye sijida. Thumma yasna'u mithla dhalika fi rak'ati thaniya. Na rakaa ya pili unafanya hivyo hivyo, kama umenuia kusali rakaa nne na rakaa ya tatu hivyo hivyo, na rakaa ya nne hivyo hivyo mpaka sasa utamaliza sala yako ya usiku. Hayo yamethibiti katika hadithi ambayo amepokea Imamu al-Bukhari namba 1125, kadhalika na Imam Muslim namba 731, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kafanya hicho kitendo. Haya. Wa idha salla qa'idan jalasa mutarabbi'a au ay jilsatin ukhra yastarihu biha. Na mtu kama akisali anakaa, basi atasali mutarabbia. Mutarabbia ni ile Kiswahili tunasemaga ati kukaa kistaarabu. Ni kukaa na kama vile shekha anakaa pale, yani miguu inaingiliana. Tunaelewa maana kukaa kistaarabu, mguu unaingia ndani ya mguu mwingine. Inaeleweka bila shaka. Naam, kuna mwenye elewi hali ya kukaa kistaarabu? Na wewe uelewe shekhe? Naam? Kama jinsi umeikaa wewe hapo, umekaa kistaarabu, yaani unakunja miguu, miguu inaingiliana. Sawa? Hiyo ndio kukaa kistaarabu. Maana mwenye kusali sala ya sunna kama atasali ameikaa, inabidi asali hivyo au asali kwa mfumo wowote ambao atakaouweza. Hapa mnielewe vizuri. Wanazuoni wengi wamesema mwenye kusali sala ya sunna atakaa ile tunasema kukaa kistaarabu, mguu unaingia kwenye mguu mwingine. Wengine wanazuoni ambao ni Imamu Abu Hanifa na Imamu Zufar na Imamu Al-Muzani, wao wakasema kwamba yaftarish. Yaftarish, al-iftirash ni kile kikao chenye tunaikaaga kwenye rakaa ya pili wakati wa tahiyatu. Tunaelewa? Bimaana kwenye kile kikao cha kwenye rakaa ya pili wakati wa tahiyatu mtu anaikaliaga hapa. Tunaikaliaga hapa kwenye kikanyagio cha mguu, si ndio hivyo? Au sio hivyo? Nadhani hivyo. Sasa ndio anasema mwenye kusali ameikaa atasali kama jinsi aliikaa kwenye ile tahiyatu ya rakaa ya pili. Hii ni kauli ya pili. Kauli nyingine ambayo ni kauli ya Ibn Abbas na Ibn Mas'ud, wanasema kukaa kistaarabu ndani ya sala inachukiza. Kauli ya nne Ni kauli ambayo inasema kwamba vile mtu yuko na khiari ya kukaa kadri atakavyoweza. Mtu yuko na khiari ya kukaa kadri atakavyoweza. Na hii ndio kauli ambayo nafsi yetu inamili. Hali ambayo utakayoweza kwayo ndiyo hali utakayoikaa. Ama hadithi ya kuhusu mtume ya misali ya miikaa kistaarabu, kuna kamba ndefu, kuna wenye wameona ni dhaifu, kuna wenye wameona ni sahihi. Lakini wakati wa kutoa tashahud atahiyat, utakaa kama jinsi inavyotakikana kukaa katika sala. Hautotoa tahiyat eti umekaa kistaarabu, la. Utakaa kama jinsi tunavyoikaaga wakati wa sala au wakati wa tashahud. Sheikh akaleta nyingine masala adhim, masala makubwa ambayo ni as-salatu fi ni'al, kusali umevaa viatu. Kusali umevaa viatu. Wayajuzu lahu an yaqifa hafiyan, inajuzu mtu kusali hali ya kuwa yuko miguu peku, hakuvaa viatu. Inajuzu mtu kusali au kuvaa viatu, kama hivi sisi sote tuko msikitini hatukuvaa viatu. Wayajuzu lahu an yusalli muntaila, pia inajuzu mtu kusali amevaa viatu. Sawa? Ila kama unajiamini Sheikh, chukua viatu vyako uje navyo hapa msikitini uvivae uitati, utawajua wale jamani watu gani? Utawajua wale jamani watu gani? Wanakuja kuchafua msikiti. Viatu sio hivi viatu ambavyo tumeshatembea navyo barabarani vimejaa uchafu alafu eti unaingia navyo msikitini. Utachafua tapisha, hata akili haikubali hicho kitu. Hata akili haikubali hicho kitu. Lakini mathalan mimi nimenunua viatu Sheikh, vipya dukani, nikaja navyo kwenye shashe mpaka msikitini, nikaweka hapa mbele, hivi viatu vyangu nitakuwa na vivaa saa ya sala. Viko hapa, nikimaliza kusali na viacha hapa hapa nje na vaa vingine. Saa ya sala mnakuja na vichukua na vaa na sali. Mwe mnasema aje? Na hiyo inakubalika ikubalika? Sijachafua mimi msikiti. Si viatu vipya na nimeleta mshashe mko mnaona. Kwa sababu unajivuna. Basi hiyo hali itakubidi uache. Na ndio maana mimi binafsi aslan nikisaliaga sala jeneza sivuagi viatu. Mimi binafsi nikisaliaga sala jeneza sivuagi viatu. Au nije kusali mathalan sala ya tarawih msikiti umejaa, nimesalia pale nje, sivuagi viatu. Nasali na viatu vyangu. Au nimekuja Ijumaa nimechelewa, wameshaanza kusali, nasalia pale nje, sivui viatu vyangu Sheikh. Nasali na viatu. Sawa. Kwa hiyo hii inakubalika. Kusali umevaa viatu. Sheikh anasema wal afdal an yusalli taratan hakadha wa taratan hakadha. Bora Muislamu ni kuchanga. Wakati fulani unasali na viatu, wengine wakati unasali bila viatu. Ukisali penye pako tapi sali bila viatu, ukisali penye hakuna tapi sali na viatu vyako. Na wanazuoni wakakhtilafiana kusali na viatu na kusali bila viatu, kipi bora? Bora ni cha wapi? Na kusali bila viatu ndio bora. Sawa? Lakini naona kusali na viatu ndio bora. Kusali na viatu ndio bora Sheikh. Kwa sababu wewe umesali na mimi nimesali. Sala moja sisi wote. Ila mimi kuna kitu nishakuzidi. Nimetabiki sunna yenye Mtume ametuhimiza kwa kusali na viatu. Nishakushinda sijakushinda? Mwisho. Nishakushinda. Kwa kusali na viatu ndio bora. Narudi tena. Sijawatuma mje kusali msikitini mtapina viatu vyenu. Mkasema eti Abu Aziz ndo amesemaga. Nakataa. Nakataa. Nimesema pale nje penye hakuna tapi uko huru. Lakini hapa penye pako tapi usituletee vurugu. Tunaendelea. Hasba matayasara lahu, mtu afanye kile ambacho kitakuwa ni kirahisi chake kwake, kusali na viatu au bila viatu. Fala yatakallafu libsahuma lisalati wala khal'uhuma. Mtu asijikalifishi Uko pale nje, fasi penye hakuna tapi, umevaa supleti zako umezifunga kamba shehe. Unaanza kufungua kamba, uvue viatu, utoe soksi, juu tu usali umekanyaga kwenye ardhi. Unajikaribisha nini? Dini ni nyepesi shehe. Sali na supleti zako. Sali na supleti zako. Sali inaenda. Umevaa sandala zako ni za kufunga makamba huku nyuma shehe. Unangoja kufungua uenda hata imamu akatoka mrukuu huko unafungua kamba za viatu. Kwani sali hivyo hivyo. Lakini chunguza kama kiato chako haukukanyaga najisi. Hicho kikumbukwe. Chunguza kama kiato chako haukukanyaga najisi. Hii swala linakuja, nimekanyaga najisi. Nasali na kiato au sisali nacho? Na? Unasali na kiato na kiko na najisi. Inabidi kiato chako ukitoharisha. Utakitoharisha aje? Nikioshe kwa maji. Nenda sehemu pako mchanga, vuruga tu hivi kiatu chako. Ukimaliza pale tayari kiatu kishakuwa tahara. Kiatu kishakuwa tahara. Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi alipokea Imam Malik kwenye Muwatta, aliposema izratul mu'min ila nisfi saqi, nguo ya muaminifu inapaswa ishie katikati ya muundi wa mguu. Sawa? Na wala hakuna tatizo nguo kama itateremka isizidi jicho la mguu. Sawa? Umu Salama akauliza, wanawake tufanyaje? Na sisi tuvae mpaka kwenye hapa juu nisfu saa iishie katikati ya mguu. Kama kisi baadhi ya wanawake leo, kuna wanawake wanavaa nguo fupi alafu wanaume wanavaa nguo zinaburuza chini. Aksi hapa. Mtume akamwambia hapana, nyie wanawake ongezeeni paa moja. Bi maana pale katikati ya mguu ongezea paa moja ya kitambaa. Umu Salama akauliza, nikiongeza paa moja miguu yangu bado inaonekana. Mtume akamwambia ongezea shibri, nani dhiraa, yani paa mbili. Bi maana kuanzia hapa katikati ya mguu ukiongeza paa mbili nguo itafika wapi? Naam, itaburuza chini. Ndio nguo ya watu gani hiyo? Nguo ya kuburuza chini ni nguo ya watu gani? Wanawake. Kiswahili changu kieleweke. Nguo ya kuburuza chini ni nguo ya watu gani? Tunaendelea. Umu Salama akauliza, ya Rasulullah, vipi kikanyaga najisi, nikifika fasi pako najisi, ile nguo si itachafuka? Mtume akamwambia ukipita penye pako najisi nguo itachafuka. Ukipita fasi nyingine penye hakuna najisi nguo inataharika. Sawa? Kwa hiyo mwanamke asileti hoja ya kusema navaa nguo fupi juu sitaki nikanyage sehemu ambapo hakuna udhu. Au mtu unakutana mwanamke alivaa nguo ndefu anakataa kusali eti nguo yangu haina udhu, sijui nimepita pita wapi. Nani alikufundisha hayo mambo? Hili ni tatizo la ujuaji katika dini. Tunajipa fatwa sisi wenyewe. Tunaendelea, ila tukumbuke kwamba nguo ya kuburuza chini ni ya. Tunaendelea kwenye kitabu. Sheikh anasema bal in kana hafiyan salla hafiyan, ikiwa haukuvaa viatu sali bila viatu. Wa in kana muntailan salla muntailan, ikiwa umevaa viatu sali umevaa viatu. Illa li amrin arid, labda pawepo udhuru ya kutokea, pawepo udhuru ambayo labda pana sababu ambayo inakutuma wewe usisali na viatu. Khair, labda penye unataka kusalia ardhi iko na moto, ukivua viatu ukakanyaga kwenye ardhi utaungua. Vaa viatu vyako Sheikh, vaa viatu vyako, sali na viatu vyako, wa halu majal na vinginevyo. Wa idha naza'ahuma fala yada'uhuma an yaminihi, ukivua viatu vyako sasa uko msikitini unataka kusali, usichukue viatu ukaiweka hapa pembeni yako ya mkono wa kuume. Haifai kuweka viatu upande wa mkono wa kuume. Wa innama an yasarihi, bali viatu vinawekwa upande wa kushoto. Ukivua viatu umeingia msikitini, usiweke upande wa kuume, iweke upande wa kushoto. Idha lam yakun an yasarihi ahadun yusalli, kama hapa pembeni yako hakuna mtu mwenye kuwa anasali, Haya, pako mtu mwenye kwa anasali hapo, uviweke wapi? Wa illa wada'ahuma baina rijlaihi. Hapa haijuzu kuweka viatu upande wa kuume, weka upande wa kushoto. Upande wa kushoto pako mtu yuko anasali, basi viweke katikati ya miguu yako. Uviweke wapi? Sisi tukija kusali tunaviweka wapi? Sawa? Bidhalika sahha al-amru 'an nabii sallallahu alayhi wasallam, hivyo ndivyo ilivyothibiti katika dalili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uweke mkono wa kushoto, kama pana mtu weka katikati ya miguu. Shekhe anasema hivi, tukitizama chini ya kitabu kwenye taaliq, anasema qult wa fihi ima latif, kuna ishara ila annahu la yad'ahuma amama, kwamba haifai mtu kuchukua viatu kaviweka mbele yako. Kwa hiyo mtu akija kusali viatu vyake akaviweka mbele, anapatia anakosea. Bali insanu ala nafsihi basira, kila mtu anajijua mwenyewe. Kila mtu ajiulize, mimi viatu vyangu naviwekaga wapi? Kama unawekaga mbele yako, ujue kwamba unafanya nini? Unakosea. Weka katikati ya miguu yako. Kisha Sheikh akasema wa hadha adabun akhalla bihi jamaahirul musallin, na hii ni adabu ambayo watu wengi wenye kusali wameivunja. Hii ni adabu ambayo watu wengi wenye kusali wameivunja hii adabu. Kila mmoja anakuja kusali leo, sasa mbaya zaidi, mtu anakuja kusali anachukua viatu ndo anaweka mbele yake eti ni sitra. Hakuna sitra ya viatu Sheikh, hakuna sitra ya viatu. Sio kama nielewa. Hakuna sitra ya viatu kwa sababu haifai viatu kuviweka mbele yako. Viatu vinawekwa katikati ya miguu. Kwa hiyo ukiweka sitra ya viatu umeshakosea pia. Yaani umefanya kwanza kosa la kuweka sitra ya viatu na umefanya kosa la kuweka viatu mbele yako. Sio kama mnanielewa. Tunaendelea. Sheikh akasema hivi, tukimaliza hiyo nukta akaleta nyingine nukta ambayo anasema as-salatu ala al-minbar, kusali juu ya mimbar. Mimbar maana yake podium. Kuna watu wanajua kwamba mimbari ni hapa kwenye imamu anasalia. La, hapa sio mimbar. Hapa sio mimbar. Hapa ni mihrab. Mimbar ni podium, yani hapa juu. Hapa juu ndio mimbar. Watajuzu salatu al-imami ala makani murtafi. Inajuzu imamu kusali sehemu ya juu. Kabla imamu tu anapanda hapa juu, kisha anasali maamuma tu kwa hapa nyuma. Kal mimbar, kama vile imamu anapanda juu ya mimbar anasalisha watu. Litaalimi nas, kwa malengo ya kuwafundisha watu. Kwa hiyo imamu tu anaamua leo anapanda hapa ndio asalishe, haijuzu. Yaqumu alaihi fayukabbir, imamu anapanda juu ya mimbar anakabir Allahu akbar, wa yaqra, kisha anasoma Qur'an suratul Fatiha na nyingine sura, wa yarka wa huwa alayhi, anarukuu yuko pale pale juu ya mimbar, lakini ikifika saa ya sijida, thumma yanzil alqahqari, anarudi kinyume nyume, anarudi kinyume nyume, hatta yatamakana min as-sujudi ala al-ardh fi asli al-minbar, mpaka sasa atafika hapa chini asujudie kwenye ardhi, asisujudie juu ya mimbar. Sawa Islam, sala inakuja. Kuna mimbari ambayo hapa pote kuanzia pale mpaka hapa imezibwa. Imamu akipanda hapa atasali kweli? Naam, atasali kweli? Kwa hiyo vyema mimbari inabidi iwe flat, inyooke tu, lakini iwe na eskalie tatu kama hizi tatu, kwa sababu mimbari ya Mtume ilikuwa na eskalie tatu. Alikuwa akitaka kuhutubu anasimama kwa ya pili, anatoa hotuba. Akimaliza saa kutaka kukaa anakaa kwenye ya tatu. Alipopanda hapa juu akasalisha. Wakati wa sijida akateremka ya pili, akateremka ya kwanza, akateremka mpaka kwenye ardhi, ndo akaenda kwenye sijida. Kwa nini amesalia hapa juu? Ili watu wamuone jinsi anavyosali. Akitoka kwenye sijida, thumma yaudu ilayhi, anapanda tena kwenye mimbar.
Fayasna'u fi rak'ati al-ukhra kama sana'a fi al-ula, anasali vile vile kama jinsi alivyosali kwenye raka ya kwanza. Malengo ya kusalia juu ni nini? Ili kuwafundisha watu. Kwa hiyo hapa katika hii hadithi ni kwamba haifai imamu kusalisha yupo juu, imamu inabidi awe chini. Sawa? Mfano sisi tunajenga msikiti kule juu ndio tunamweka imamu, alafu sisi tunasalia hapa, haifai. Lakini baadhi ya wanazuoni wakasema ikiwa imamu yuko hapa kwenye asli, imamu yuko hapa kwenye asli, alafu msikiti wetu uko na kave, uko na sehemu chini ya ardhi, pakaenda chini ya ardhi wengine kusalia, wakasema hii inajuzu kwa sababu imamu yuko kwenye asli, hii inakubaliwa. Sio kama inaeleweka. Ama hapa kwenye asli pamejaa watu, kisha imamu yetu nampandisha juu kule kwenye etaji, haijuzu. Sawa? Kisha shekha akasema wujubu salati ila sutrati wa dunuu minha, ulazima wa kusali umeweka sitra mbele yako na kuisogelea ile sitra. Wayajibu an yusalli ila sitra, ni lazima muislamu usali umeweka sitra mbele yako, sitara. La farqa fi dhalika baina almasjid wa ghairihi, sawa usalie msikitini ni lazima uweke sitra, sawa usalie nyumbani kwako ni lazima uweke sitra. Wala baina kabira wa saghira, sawa iwe ni mdogo au iwe ni mkubwa lazima uweke sitra. Sawa Sheikh? Kwa ujumla wa hadithi Mtume alayhi salatu wasalamu aliposema la tusalli illa ila sitra, usisali isipokuwa usali umeweka sitara mbele yako. Wala tada ahadan yamurru baina yadayka, wala usikubali mtu yoyote akupite mbele. Fa in aba, mtu akikataa akashupana ataka apite mbele yako, faltuqatiluhu, pambana naye, bimaana mziwie kwa nguvu. Fa inna ma'ahu alqarin, yani shaitan. Huyu mtu anakuwa yuko na ibilisi, unamziwia lakini unaona anashupalia kupita, huyu sio yeye shekh, yuko na shaitani, mziwie kwa nguvu. Masala ya sitra, kuna wanazuoni wameona kwamba kuweka sitara mbele ni sunna, na wengine wanazuoni wakaona kwamba kuweka sitara ni wajibu, au kuweka unapata dhambi. Ukifuata dalili vyema, ukifuatilia dalili vizuri, utabainikiwa kwamba mtu akisali bila kuweka kitu mbele anapata dhambi. Ukisali haukuweka kitu chochote mbele yako unapata dhambi. Wayajibu an yadnu minha, ni wajibu mtu uisogelee sitra, uisogelee sitara yako kwa maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maamrisho ya Mtume alaihi salatu wasallam. Wa kana baina mawdi'i sujudi sallallahu alaihi wasallam wal jidar alladhi yusalli ilayhi nahwa mamaru sha. Mtume alayhi salatu wasallam penye palikuwa sitra yake alituchukua kama vile ukuta, na penye Mtume atasujudia, yani Mtume hapa penye ataweka kichwa na hapa penye pako sitra, hapa katikati, bimaana katikati ya sitra na katikati ya penye umeweka kichwa pana espace, pana uwezo ambao mbuzi inaweza ikapita. Tujiulize, tukiweka sitra ukienda kwenye sijida ndio tunafanyaga hivyo? Sisi tunawekaga sitra Sheikh, ukienda kusujudu kichwa kinagusana na sitra, mtu anafika anaisogeza tena mbele kidogo. Kweli huo tunakosea Sheikh. Pawe uwazi, pawe espace hapa katikati. Faman fa'ala dhalika faqad ata bidunuwi alwajib, ambaye atakayeacha uwazi ambao mbuzi inaweza ikapita, huyo anakuwa ameleta, anakuwa amesogelea sitra kwa hali ambayo inayohitajika. Sheikh anasema chini ya kitabu, wa minhu na'lam anna ma yaf'aluhu an-nasu fi kulli al-masajid, kwamba tunapata faida ya kuwa yale ambayo watu wanayafanya kwenye kila misikiti fi Suria, katika nchi ya Suria, maana Sheikh alikuwa ni mtu wa Syria, alipaishi Syria, wa ghairiha min as-salat, na sehemu zingine katika sala.
Wasata almasjid ba'idan 'anil jidari au saria. Mtu anakuja msikitini shekh, hakuna watu msikitini, lakini anaenda mbali ya ukuta, hasalia wala haendi pale nyuma ya kile kinguzo, yeye anakuja hapa katikati na wala haweki sitra. Mtu huyu anakuwa amekosea. Mtu huyu anakuwa amekosea.
Kitabu kweli. Kuna kitabu cha ziada. Kuna kitabu cha ziada. Si moja lazima kitabu na kitabu lazima.
Sawa mashekhe. Kwa hiyo inabidi mtu utakaposali uwe karibu ya sitra. Kisha shekhe akasema hii sitra ambayo mwanadamu anayoiweka inapaswa iinuke kiasi gani? Inapaswa iinuke kiasi gani? Wayajibu an takuna sutratu murtafi'atan 'anil ardi nahwa shibrin. Sitra yako unayoiweka shekhe, kuanzia hapa chini kwenye ardhi, ile sitra inapaswa iwe iinuke juu kiasi cha shibri moja, paa moja. Kwa mujibu wa haya maneno, mtu akija akachukua funguo akaweka kuwa ni sitra, imo haimo? Zero. Mtu akija akachukua kalamu akaweka mbele ni sitra, imo haimo? Haimo. Mtu ukichukua ukaweka viatu paa moja, imo? Viatu vyako kiweka hapa afu kapiga paa moja, imo? Naam, haimo. Kwa hiyo sitra yako haimo. Mtu anakuja anavua sana, weka hapa mbele yake eti ni sitra, pamoja imo? Hamna, hiyo sitra haimo. Mtu anakuja anachukua simu anaweka mbele yake eti ni sitra, pamoja imo? Hiyo sitra haimo, bado ungaliki kwenye makosa. Sio tunaelewana Islamu? Tusome. Mwingine anakuja msikitini anavua kofia yake anaiweka kwa ni sitra, sawa? Pamoja imo? Kofia pamoja imo? Haimo. Kwa hiyo kofia yako haijafaa kuwa sitra. Hapo panakuwa panakuja nyingine masala. Ipi hukumu ya mwanaume kusali kichwa wazi? Haya ni nyingine masala. Tuendelee. Sawa? Acha tuende tumalize. Au shibrain, bimaana ima paa moja au ziwe paa mbili. Sio chini ya paa. Kuanzia paa moja kupanda juu. Kama utaweka paa tano, kama ni 10, hamna shida, ila isiwi chini ya paa moja. Tuwe makini hapo. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam anasema, idha wadaa ahadukum baina yadayhi mithla mukhirati rahli falyusalli, yoyote ambaye atakayeweka mbele yake mfano wa, unaona arrahli ni kiti kinawekwa kwenye ngamia, kile kiti ambacho watu wanaikalia juu ya ngamia ni kirefu shekhe. Kile kiti kile usitizame mbele yake, tizama mwisho wake, kinakuwa ni kirefu kiasi fulani, takriban paa mbili. Sasa Mtume anasema ambaye atakayeweka mfano wa kile kiti cha kupanda kwenye ngamia falyusalli, asali sasa. Bi maana ukiweka chini ya hapo, hiyo bado haijapita shekhe. Wala yubali man marra waraa dhalika, usijali yoyote ambaye atakayepita huku mbele. Hii ndio sitra yako umeweka pamoja ipo. Mwenye atapita huku mbele ya sitra hamna shida, wewe usisumbuke. Wayatawajjahu ila sutrati mubasharatan, sitra utakapoiweka tizamana nayo, yani iweke mbele ya uso wako. Li'annahu adh-dhahiru min al-amri bis-salati ila sitra, kwa sababu ndiyo dhahiri ya mtu kusali ameelekea kwenye sitra. Wa anna tahawul anha yaminan au yasara, au watu wengine wanakutana wanachukua sitra anaiweka upande wa kuume, mwingine anaiweka upande wa kusoto, haiweki mbele yake. Bihaithu annahu la yasmudu ilaiha samada, kiasi ambacho mtu haielekei mwelekeo. Yaani ukitizama mbele sitra haipo, sitra ameweka pembeni au sitra ameweka huko pembeni. Sheikh anasema falam yathbut, hii bado haijapokelewa katika sunna, haina dalili. Kwa hiyo sitra iweke mbele ya macho yako, iweke hapa mbele yako ambapo unatazamana nayo.
Watajuzu salatu ila al-asa al-maghruza fil ard, hivyo hivyo inajuzu kuchukua fimbo uishimike katika ardhi ufanye kuwa ndo sitra. Ni ndefu fimbo, kikubwa ni kitu ambacho kimeinuka, au nahwiha, au chukue kitu chochote ambacho tu kitakuwa mfano wa fimbo, ila kiwe kimeinuka. Wa ila shajaratin, pia inajuzu kusali uchukue mti ufanye ndo kuwa ni sitra, au istuwana au nguzo ndo ufanye kuwa ni sitra yako. Wa ila mraatihi almuttaji'a, kadhalika inajuzu mke wako amelala kisha ukasali, mke wako yuko mbele ndo akawa sitra, inajuzu kufanya hivyo. Wenye wanawake sijua na wanafanya aje sasa. Sawa, muttaji'a ala sarir, mke wako amelala kwenye kitanda kisha unamfanya kuwa ndo sitra yako. Wa hiya tahta lihafiha, yeye mwanamke amejifunika shuka lake, hamna tatizo lolote. Wa ila daba, pia unaweza ukachukua mnyama wako ukaufanya kuwa ni sitra, kwa sababu ni kitu kimeinuka. Walau kana tijamala, hata kama itakuwa ni ngamia, hamna tatizo. Tahrimu salati lilqubur, pia hivyo hivyo haifai kusali umeelekea makaburi. Wala tajuzu salati ila alquburi mutlaqa, haijuzu kusali umeelekea makaburi moja kwa moja. Sawaan kanat quburan lil anbiya'i, sawa wewe ni makaburi ya manabii au ghairihim, au wewe ni kaburi za watu wengine, kusali umeelekea makaburi la yajuzu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema qatala Allahu alyahuda ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, rawahu Muslim. Allah amewalani Mayahudi kwa sababu wamechukua kaburi za wamitume wao wakafanya kuwa ni misikiti, wanasali wameelekea zile kaburi. Hilo jambo halifai. Kadhalika shekhe akasema wala yajuzu almururu baina yaday almusalli, ni haramu kupita mbele ya mwenye kusali. Idha kana baina yadayhi sutra, ikiwa kama mtu ameweka sitra kisha wewe unakuja unataka upite hapa hapa katikati ya ule mwenye kusali na sitra yake, hapa ndipo unataka upite. Wala farqa fi dhalika baina almasjid alharami wa ghairihi min almasajid, msikiti wowote, iwe Maka, iwe Madina, iwe Palestina, iwe Burundi, iwe Kongo, msikiti wowote haijuzu kupita mbele ya mwenye kusali. Fakulluha sawa, misikiti yote kwenye hilo jambo la sitra ipo sawa. Fi adami aljawaz, iko sawa kwa katazo la kupita mbele ya mwenye kusali. Kwa ushahidi Mtume alayhi salatu wasalam anasema lau ya'lamu al-maru baina yaday al-musalli madha alayhi, lau mwenye kupita mbele ya mwenye kusali angelijua dhambi anazozipata, lakana an yaqifa 40 khairan lahu min an yamurra baina yadayhi. Basi kusimama mbele ya mtu yuko anasali, ukasimama tu unamsubiri amalize kusali, ni bora kwako wewe kuliko kupita mbele yake kuliko 40. Hadithi kasema 40. Mpokezi wa hadithi akasema sikumbuki amesema siku 40 au miezi 40 au mwaka au miaka 40. Yani bilikhtisari leo tu kwamba vile haifai, yani almururu bainahu wa baina mawdhi'i sujudihi, kupita mbele ya mwenye kusali na pale penye pako sijida, hapa katikati haifai kupapita. Inabidi mtu uwe makini sana na hivyo vitu. Acha leo tusimamie hapa katika programu ya darasa letu la leo, pabaki nukta mbili, ila tutazianzia kwenye darasa litakalofuatia, kisha tufike tunaendelesha mengine ambayo yatakayofuatia kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labda tupokee masala mawili au matatu tufike tunasali inshallah. Yaani mzee wetu anaulizia kuna watu ambao wamejenga majumba yao makaburini, si ndio hivyo? Ikifika saa ya kusali amesalia nyumbani ataelekea kaburi, si ndio hivyo? Ni haramu shekhi, ni haramu. Na ndio maana hata msikiti umejengwa, mfano pasi pako makaburi, tukaja tukajenga msikiti, baadaye tukagundua pako makaburi hapo, tunatazama kati ya msikiti na kaburi kipi kimeanza. Ikiwa kaburi ndio imeanza kabla ya msikiti, tunavunja msikiti. Sawa? Tunavunja msikiti.
Ikiwa kaburi ndio zimekuja baada ya msikiti, kaburi tunaitoa, tunaihamisha fasi nyingine. Sala yenye inaruhusiwa kusali makaburini au kusali umeelekea kaburi ni sala moja, sala ya jeneza tu, hakuna ingine sala. Sala ya jeneza tu ndio inaruhusiwa kusali makaburini, kinyume na hiyo hakuna ingine. Kwa nini Mtume amesema sitra yako hata ikiwa ni ngamia? Kwa nini aseme hata ikiwa ni ngamia? Kwa sababu kama jinsi tutakavyokuja kuona katika darasa za mbele, haijuzu kusalia sehemu ambapo ngamia zinafugiwa. Mabarikul ibil haijuzu kupasalia. Sasa mtu anaweza akajifikiria kwa kuwa haijuzu kusalia penye ngamia zinalalaga, basi ngamia haijuzu kuifanya kuwa sitra. Ndio maana Sheikh akasema hata ikiwa ni ngamia inajuzu kuifanya kuwa sitra. Sawa Sheikh? Wallahu a'lam. Tunamwomba Allah tupatie elimu yenye manufaa, tunamwomba Allah tupatie mwisho mwema, tunamwomba Allah tupatie imani iliyokuwa kamili, tunamwomba Allah tuthibitishie la ilaha illa Allah wakati wa kufa kwetu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.